Si bwana, kwa namna moja ama nyingine au vipi, kama nilivyokuambia kwamba stili bado tuko katika shamba au vipi la Asam Hoti au vipi, mambo yanakuwa safi kabisa na salama. Bwana, siku ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kupanda miche ya maembe katika viriba au vipi. Tutaanza pale mwembe jinsi unavyooteshwa hadi inafikia stage fulani hivi. So tutakwenda kujifunza kwa namna moja kama nyingine au vipi. Bwana, so chill with mimi au vipi, G O J O X G Z O O. Yes, bwana ndugu yangu, habari yako mzee wangu?
Salama kabisa, mzima wewe?
Kwanza samani kwa kukuta mzee wakati wewe ni kijana kama mimi.
Uzee utakuja tu, ni swala la muda.
Yes, leo unakwenda kutuelezea jinsi ya kupanda miche ya maembe katika viriba. Karibu sana utuelezee ndugu yangu.
Asante sana, niko hapa na mshamba wenzangu, tutaenda kusaidiana katika kuelezea pia na kufanya hili zoezi la uoteshaji wa miche ya maembe kwenye viriba. Kama unavyoangalia hapa, tupo na viriba vyetu ambapo vimeshakatwa tayari, ila kabla huwa havipo hivi, ukienda kuchukua kwenye Agrovet au kwenye maduka ambayo vinapatikana, huwa ni rora kubwa. Unanunua rora hiyo kubwa, unakuja unakata mwenyewe vipande kulingana na zao husika. Mfano kama sisi tunakata kwa urefu wa inchi 8. Ya, kwa hiyo ndo kwa ajili ya kuoteshea embe.
Yes, kwa urefu wa inchi 8. So ningependa tuende katika hatua ya kwanza kabisa ya uoteshaji wa miche ya maembe.
Kwa hatua ya kwanza ni ukataji wa viriba, tayari vimeshakatwa. Hatua ya pili tutaenda kuandaa media kwa kuchanganya udongo wa msituni ambao hauna magonjwa. Pia tutachanganya na mbolea ya samadi ili kuongeza virutubishi na mapumba yetu pale ya mpunga. Ila kama huna mapumba ya mpunga unaweza kutumia mchanga. Lengo lake ni kwa ajili ya kurahisisha maji kupenya vizuri, pia hata na hewa kupita vizuri ili mmea wako uweze kuota vizuri.
Asante, tuelekee kwenye hilo zoezi. Sasa vile vipimo vyetu ndio vinachukuliwa hapa, unaona vitu kama hivyo ishachukuliwa tayari udongo wetu.
Media yetu tayari imeshachanganywa kwa mchanganyiko unaohitajika. Zoezi linalofuatia ni kuijaza kwenye viriba tayari kwa ajili ya kuotesha mbegu yetu ya embe. Bila kushindilia kitakuwa kinaanguka anguka. Viriba vyetu ili viweze kusimama vizuri kama unavyoviona hivi. Kwa kiriba chetu tayari kimeshasimama na tutaenda kuvipanga.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Asili TV, nadhani umejionea mwenyewe jinsi walivyokuwa vijana wetu hapa wataalam, namna moja ama nyingine walikuwa wanaweka udongo katika viriba. Sasa kiriba chenyewe ni hichi hapa. Sasa kiko tayari kabisa kwenda kuweka ile mbegu ya embe ili uanze kuota. So mambo yanakuwa mazuri kabisa. Mimi naamini kwamba shamba ndo kila kitu ndugu zangu. Utajiri wote unapatikana shambani. So tuangalie jinsi ya upandaji wa mwembe katika kiriba. Ya embe ni hii hapa. Umeona, hii ndio mbegu ambayo inakwenda kupandwa katika kile kiriba ili uje kuwa mche wa mwembe na watu waweze kutengeneza juisi ili waweze kunywa. Bwana, karibu sana mtaalamu.
Asante sana. Nitaenda kuonyesha namna gani ya kuotesha mbegu yetu. Hii mbegu kama unavyoiona inatakiwa kukaa hivi, lalia mgongo. Hapa ni tungu, hapa ni mgongo. Na ukiangalia hivi, kwa sababu gani tunataka ilalie mgongo? Maanake hapa ndo kuna kile kiini ambacho kinaota. Ili kikiota sehemu ya mizizi iende chini na ile sehemu ya nani iende juu, ya tawi ya matawi iende juu. Ukiufanya hivi Utashangaa yaani itakuwa ni itapata changamoto, Itapata changamoto sana hadi kuja kutokelezea juu.
Itakuwa vice versa.
Kwa hiyo tutaenda kuupanda kama nilivyoelekeza, kwa hiyo unaenda kulalia mgongo.
Yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Asili TV, sasa tayari zile mbegu ambazo za miembe zilizokuwa zinapandwa katika viriba zishakuwa tayari. Sasa narudi tena kwako mtaalam, ni hatua gani sasa inafuata baada ya kupanda?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli tumeshakamilisha zoezi letu la kupanda. Tumeshapanda katika hivi vitalu vyote vya awali. Maana yake hapo tutaendelea kumwagilizia. Tutaendelea zoezi la kumwagilizia mara kwa mara ili isiweze kukauka, kwa sababu ukimwagilizia na unaacha inapelekea mmea wako usiote vizuri. Kwa matokeo bora tutakuwa tumemwagilizia.
Na umwagiliaji unachukua muda gani?
Ni vyema umwagiliaji ufanyike asubuhi mapema na jioni, mara mbili kwa siku, asubuhi mapema na jioni.
Na hii mbegu ambayo tumeweza kuipanda hapa inaweza kuchomoza kwa muda gani?
Hii inaenda kwa wiki 2 mpaka hata siku 21 inakuwa tayari imeshaota.
Asante. Hii mbegu itakuwa bwana, mbegu yenyewe ni hii hapa, unaona hii ndo kiriba kile ambacho kimeweza kupandwa ile mbegu ya mwembe. Itachukua takriban siku 21 au vipi, kwa mujibu wa mtaalamu wangu hapa
14 hadi 21.
Itachukua takriban siku 14 hadi siku 21, takriban kama wiki 3 hivi au vipi? Hatua inayofuata ni hatua ya umwagiliaji ili mbegu yetu ambayo tumeweza kuipanda leo iweze kuota. Naam, na changamoto zipi ambazo unaweza kukutana nazo wakati mbegu iko ndani ya kiriba?
Kwa wakati mbegu iko ndani ya kiriba unaweza kukutana labda hicho ndani ya kiriba kuna wadudu waharibifu wakaweza kuiharibu. Pia changamoto kubwa ni ulipanda mbegu ambayo haijakomaa au mbegu ambayo tayari haiwezi kuota, pia inaweza kuwa changamoto kubwa.
Asante. Naona sasa baada ya kupanda ile mbegu, naona kuna bidada pale anamwagilia. Mpenzi mtazamaji wa Asili TV, tulitoka kwenye hatua ya upandaji wa miche ya maembe. Sasa tayari ile mbegu yetu takriban kama wiki 3 zishafika. Sasa tayari unavyoona kama ndo hivi, mbegu zetu tayari zishakuwa, zisha grow up, yani zishaota tayari. Tuko na mtaalamu. Sasa baada ya kuota kama hivi, mtaalamu wangu, stage ambayo inafuata ni stage zipi?
Naona kama tulivyoelezea stage za mwanzoni kule, baada ya kupanda kwenye viriba tunasubiria yote ambayo inachukua takriban kama wiki 3 kama alivyosema hapa ndugu mtangazaji. Kwa hiyo baada ya hapa itakuja stage hii hapa itachipua kama hivi miche yetu. Hii hapa ndio stage ya mwanzoni kabisa baada ya kufanyaje kuotesha mbegu kwenye viriba. Ikitoka kwenye stage hii hapa kama tunavyoona hapa itachukua kama wiki kadhaa hivi, wiki moja hadi wiki 2, itakuja kwenye stage ya pili hapa hivi, itaongezeka urefu kidogo, lakini pia rangi itaanza kubadilika miche yetu. Baada ya muda kidogo hivi itakuja stage inayofuata hapa, itachukua kama wiki kadhaa hivi, wiki 2 hadi wiki 3 itafikia kwenye hii stage hapa. Rangi kama tunavyoona tofauti ya rangi hapa, huku ni kahawia, huku ukijani umeanza kuonekana kama tunavyoona. Lakini pia baada ya muda kidogo hii miche yetu itaanza kukua vizuri, itaanza kusimama, itaongezeka urefu, lakini pia rangi pia itaanza kubadilika, itaanza kugain rangi ya ukijani. Umeona? Ambapo hapa itasubiria baada ya muda kadhaa itakuwa tayari kwa kwenda kufanyiwa process inayofuata ambayo ni budding au grafting, ambapo tutachukua vikonyo kutoka kwenye miti ya maembe ambayo tayari ishakuwa na ambayo ishatoa matunda, tunafanyia grafting pale ili kutengeneza sasa aina ya mwembe ambao tunautaka sisi.
Yes, sasa na katika hii hatua labda tuanze tuje kwenye hatua hii ya pili hapa. Vitu gani ambavyo unatakiwa uzingatie ili mwembe wako ukue vizuri?
Kikubwa hapa ni kuzingatia tu maji, lazima kuwe na unyevunyevu wa kutosha, lakini pia mbolea inatakiwa izingatiwe kwa wingi, lakini pia hii sehemu inahitaji sana jua kali kama tunavyoona hapa hivi. Kwa hiyo tukazingatia vitu kama hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Asili TV, sasa miche yetu tushatoka kwenye hatua ya pili pale na tukaelezwa vitu vingi sana na mtaalamu. Sasa hivi ni hatua ya tatu au vipi? Takriban miezi 6 inakwenda miezi kama 8 hivi. Sasa baada ya kufika hatua hii Ndugu mtaalam, tunashauriwa au tunafanya kitu gani?
Aha, baada ya kufika hatua hii itabidi tuchukue miche yetu tuende tukaifanyia process inayofuata ambayo ni grafting. Na mche ambao upo tayari kwa kuwa grafted ni angalia kwanza vigezo vya ile appearance ya ule mche. Kwanza lazima uwe na urefu angalau sentimita 20 hadi sentimita 30, lakini pia unene wa ule mche unatakiwa angalau uendane na unene wa penseli au kidole chako cha mwisho. Tutaangalia vigezo kama hivyo, na nitatoa mfano wa mche mmoja ambao upo tayari kwa hatua inayofuata ambayo ni grafting. Tena kuna mfano wa mche hapa, angalau hii imefikia hatua hii hapa. Huu ni mfano wa mche ambao unafanya ambao upo tayari kwa hatua inayofuata ambayo ni hatua nini ya grafting. Tukifika pale kwenye grafting tutaonyesha kwa nini tunafanya grafting na faida zake.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji, unaona mwembe tayari ushakuwa hatua ya ile ya grafting au vipi? Ndugu zangu wakulima, najua mnajifunza vitu vingi kupitia Asili TV. So twenzetu tukaone jinsi zile hatua za kufanya grafting katika mwembe.
Sasa baada ya kutoka pale kuonesha miembe yetu ikiwa tayari katika kitalu, hatua inayofuata ni ubebeshaji. Kabla hujabebesha, inabidi kwanza uchukue kikonyo kutoka kwenye mti ambao ni upo vizuri. Baada ya hapo utakuja utakata. Kuna aina nyingi za ubebeshaji, ila ubebeshaji mara nyingi tunaotumia ni wa kawaida tu, unaachana katikati, unachukua na hiki kikonyo kama ilivyoelezewa mwanzo, unabebesha afu unafunga. Tunatumia hiki hapa ambacho ni nylon na kinavutika kubebeshea mwembe. Lengo kubwa ni kuzuia maji yasifanye nini, yasije yakaingia, na maji yanazuiliwa yasiingie ili mmea usiweze kufanya nini, usiweze kuoza na uweze kufanya nini, uweze kukua kwa haraka. Hapa ni hatua ya mwanzo. Baada ya kubebesha, unaweza tukaona mwembe kama huu hapa umeanza kunini, kuchanua kama hivi, ambapo kufikia siku kama 21 mwembe wetu unaweza ukawa umefikia hatua kama hii hapa, ambapo ukiwa na uhakika kwamba hiki hapa kimejishika vizuri na maji haiwezi kupita, unaweza ukafungua na kuacha ukiwa nini, ukiwa huru, ukiwa kama tayari unakuwa umeshaungana kati ya cha juu na cha chini. Sasa hapo ukifungua unaweza ukaenda kupanda.
Yes, na changamoto zipi ambazo mnaweza kukutana nazo kama wazalishaji wa miche ya miembe katika hatua ya kubebeshaji?
Changamoto ni nyingi. Kwa mfano, unapokuwa unafanya mara nyingi zaidi, unaweza usifunge hii sehemu ikakaza, hivyo ukaruhusu maji yakapita na mmea ukaoza. Lakini faida kubwa ya ubebeshaji, tunatumia muda mchache, kwa sababu mmea huu hapo unaweza ukachukua miaka 2 mpaka 3, inategemeana na aina. Nyingine inaweza ikafikia mpaka miaka 4 inaanza kuzaa, ila kufikia miaka 5, 6 hadi 7 tunasema ipo katika full maturity, kiasi kwamba mmea unaweza ukawa unazalisha maembe mengi na ikawa inaendelea hivyo hivyo na hivyo. Ila changamoto kubwa ni kwenye upatikanaji wa nini, wa vikonyo, kutokana na miembe ipo aina nyingi kama walivyotangulia kusema, kuna Red Indian, kuna Boribo, kuna Alfonso. Kwa hiyo inategemeana sasa na uhitaji wa soko, watu wako au wateja wanahitaji miembe namna gani. Hapa sasa mwembe wetu baada ya kutoka pale kwenye kugraft na kuonesha dalili za kuchipua, utafikia katika hali kama hii hapa, kama unavyoona ni wa kijani lakini sio kijani kabisa, ambapo hapa sasa unaweza ukajitengenezea chakula ukiwa wenyewe. Lakini pia hapa unaweza ukasubiria kama matayarisho ya shamba lako yatakuwepo bado, ukaiacha kwa muda mchache, ila usichelewe sana, kwa sababu kama unavyoona huku chini ishaanza kubadilika. Kwa hiyo hapo unaweza ukaitoa hapa ilipo na ukaenda kuipanda shambani, ambapo nitaelezea au wataalamu wengine wafuatao wataelezea jinsi ya kupanda. Hapa kama mnavyoona mwembe wetu hapa upo tayari, ni wa kijani, unaweza kujitengenezea chakula chake kwa kitaalamu inafahamika kama photosynthesis, ambapo tunashauri kwamba mkulima katika kuupanda mti huu anabidi aondoe haya hapa maotea haya ili mmea uweze kuwa upo vizuri kama hivi. Hapa sasa upo tayari kwa ajili ya kupandwa. Pia anaweza akaondoa kiriba wakati wa upandaji ili kufanya nini? Kusaidia udongo uliopo muweze kushikana na udongo utakao kuwepo shambani.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Asili TV, sasa tunakwenda shambani, yani shamba letu tayari lishakuwa tayari kwa ajili ya kupanda ya ile miche yetu, au vipi? Twende shambani sasa.